Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale yote ambayo yanazidi kutrendi na kuendelea katika taifa letu la Kenya. Pole sana, nilikuwa nimekwisha waombea nikawaeleza kwamba ile kanda ya hapa chini ilikuwa ya mwisho, lakini unajua mwanahabari akipita kwenye mitandao ya kijamii akiona kitu ambacho ni kizuri lazima aweze kuwaambia wananchi. So lazima mimi niweze kuwaambia hata kana kwamba nilikuwa nimewaombea. Mimi ni wenu Ezra, lazima niweze kuwapasha. Msije mkashangaa hichi ni kitu gani nimeweka hapa. Hii ni orthopedic belt, huwa inanisaidia kipindi ambapo niko na maumivu ya mwili. Unaielewa? Unaielewa? Pindi ambapo unainama at least usije ukasikia uchungu sana ukimove move hivi. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kunichangia ili niweze kupata matibabu. Nyinyi ndio mliweza kununua hii by the way. So kati ya mchango wenu ambao mliweza kunichangia, nimeweza kununua hii orthopedic belt kwa sababu madaktari walikuwa wamenilazimisha. Sikuwa na pesa. Asante sana kwa wale wote ambao mnazidi kuchanga. Karibu tusonge mbele. Kidogo chako kikubwa chako mimi nina kikubali. Mtazamaji wangu, palikuwa na kioja katika bunge la Seneti siku ya Alhamisi tarehe 24 mwezi wa Julai mwaka 2025, mahala ambapo viongozi wa chama cha UDA walikuwa wanajibizana katika bunge la Seneti. Yaani imefika maseneta ambao waliweza kuchaguliwa kwenye tikiti ya chama cha UDA wanasomeana bungeni, wanaambiana ukweli bungeni. So sitaki nipita pite nje nje. Maseneta wawili, seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei mwenye anatetea serikali, mwenye hivi majuzi alisema kwamba hawatakubali kuweza kuongoza kwa muhula mmoja, wataiba hata kura ili mradi waweze kurudi mamlakani. Alikuwa anamsomea seneta wa kaunti ya Kakamega Bwana Boni Khalwale, the pool fighter. Siku za hivi karibuni Bwana Boni Khalwale the pool fighter aliweza kuonyesha dalili ya wazi ya kuondoka kwenye serikali. Anasomea serikali na iambia hapa na hapa mnafanya, mimi sijaweza kufurahia. Mheshimiwa Ruto, kipindi ambapo tulikuwa kwenye kampeni, uliweza kuahidi eneo la Western kwamba watapata maendeleo haya na haya, lakini viongozi wa upinzani wamejitokeza kando, hawakuweza kuunda hii serikali. Umeweza kuwapea maendeleo kuelekea Luo Nyanza. What about eneo la Western ambalo liliweza kukupigia kura? So tukaambiwa kwamba maswali kama hayo ambayo Boni Khalwale alikuwa anamuomba Rais Ruto ama alikuwa anamuuliza Rais Ruto yaliweza kumkasirisha Rais Ruto kwamba Boni Khalwale anachochea wananchi kuweza kumchukia William Ruto. Kando na Boni Khalwale kwamba yeye aliweza kuchaguliwa kama chief whip, yule ambaye ananyorosha nidhamu ya chama cha UDA katika bunge la Seneti na kupewa gari la serikali. Kumbe hawa watu ambao wamepewa vyeo kule bungeni wanapewa magari ya serikali, wanatembelea na magari ya polisi. So imeweza kubainika kwamba rais hakuweza kufurahia kutokana na hayo maswali ambayo Boni Khalwale alikuwa anauliza. So William Ruto akakasirika, akaweza kumuondoa kwenye WhatsApp za chama cha UDA kwa sababu anaonekana ameanza kuuliza serikali maswali. Njia moja ya kumuondoa Bwana Boni Khalwale kutoka kwa WhatsApp za chama cha UDA ni ishara kwamba wameweza kumfukuza kabisa, hawataki kumuona kwenye chama hicho tawala katika taifa letu la Kenya. Namba 2, sote tunajua kwamba Boni Khalwale ni miongoni mwa viongozi katika chama cha UDA. Vile vile chama cha UDA Viongozi wake wako na group ya WhatsApp. Boni Khalwale akaweza kutumbuliwa nje, akaweza kufukuzwa eti kwamba ameanza kuuliza serikali maswali. So maneno haya ndiyo yameweza kufanya Boni Khalwale pamoja na seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei wanasomeana hadharani, wanajibizana kwenye bunge la kitaifa. Boni Khalwale akimwambia seneta Samson Cherargei kwamba yeye ni mtoto, hapaswi kumjibu jinsi ambavyo anamjibu. Huku upande mwingine seneta wa kaunti ya Nandi naye akimwambia kwamba utovu wa nidhamu ndio uliweza kufanya tukakufukuza kutoka kwa chama, na usije ukafikiri kwamba utashinda kiti cha ugavana cha kaunti ya Kakamega, kwa sababu ODM na serikali sasa hivi wanashirikiana, watahakikisha kwamba hautaweza kushinda. So wacha nikuulize, William Ruto na Raila Odinga ndio wanapeana viti katika taifa letu la Kenya? Sikiliza magombezi haya kwenye bunge la Seneti, ninarudi tuweze kuzungumza mengi.
Government of Kenya, which does not recognize him with any leadership position whatsoever. He's a small man, senator of Nandi. Could he migrate from his tribal thinking and focus on how government works?
Senator Boni
As a majority whip, how can he question government on development, yet he is using a government vehicle? Yet he is the whip of the government, Mr. Speaker, and accusing government that they have done nothing in Western Kenya. Mr. Speaker, I know he's trying for popularity contest to run for governor of Kakamega, but he will not survive. When ODM is having a candidate, he will not survive in Kakamega, Mr. Speaker.
Is the senator of Nandi in order to pretend that he is the spokesperson of the government, to pretend that he's a minister? Mr. Speaker, can he be asked to withdraw remarks aimed to imply that he can inform the chief whip of the government when the reverse is the case, Mr. Speaker, on how government works? Unless, Mr. Speaker, he's implying that this is a tribal government which he is trying to defend. We have a government of Kenya which does not recognize him with any leadership position whatsoever. He's a small man, senator of Nandi. Could he migrate from his tribal thinking and focus on how government works?
Senator Boni Khalwale, it's today that also I'm hearing that you are the majority whip of the government. I thought you are the majority whip of the majority side, not of the government. Because you can form the government and still you don't own the majority. Are you aware that you contemplate that?
Speaker, I stand guided, but why I have so stated is because there's so much confusion now. We don't know which is the majority side, which is the minority side. Because the people on minority side are in government. The people in majority side, they don't know where to go. In fact, they are sitting on committees.
Okay.
Mr. Speaker, for that reason, since I am not part of the broad-based government, I thought I should say of the original government.
Let Senator Cherargei, you can now clarify maybe what you meant.
Mr. Speaker, Senator Khalwale is on a fishing expedition. Mr. Speaker, Senator Khalwale is on several occasions attacking this government. We have even removed him in WhatsApp groups, even in United Democratic Alliance executive meeting where I am a member of NEC. He doesn't sit there because he's opposing government. And that is why I'm advising you on Revelation chapter 3, verse 14 to 22. The Bible says, don't behave like Laodicea Christians. You are neither cold or warm. And that is why I'm saying, as a majority leader, as a majority whip, how can he question government on development, yet he is using a government vehicle? Yet he is the whip of the government, Mr. Speaker, and accusing government that they have done nothing in Western Kenya. Mr. Speaker, I know he's trying for popularity contest to run for governor of Kakamega, but he will not survive. When ODM is having a candidate, he will not survive in Kakamega, Mr. Speaker. And the SG of ODM is looking at me, because the current governor of Kakamega is a member, a distinguished member of ODM, Mr. Speaker. So, Mr. Speaker, I want to advise, I am not a small man.
Bwana Khalwale, the fact that I was elected by the great people of Nandi to be the senator, not only as the first senator, I am enjoying my two-term, Mr. Speaker. And God willing, President Ruto will enjoy the two-term coming into the future, Mr. Speaker. I want to appeal, we are in this broad-based government to stay. And I want to confirm to Senator Khalwale that President William Ruto and Raila Odinga will work beyond 2027, Mr. Speaker, for some of us who sit, Mr. Speaker, who sit deeper and deeper in government, Mr. Speaker. With those very remarks, Mr. Speaker, I submit.
Nina imani kwamba umeweza kukagua kanda hiyo vizuri, umeona jinsi ambavyo majibizano yalikuwa, licha kwamba Boni Khalwale ni majority whip, anasimamia nidhamu ya chama cha UDA katika bunge la Seneti. Bwana Samson Cherargei alikuwa na mjibu na kuweza kumsomea huku akimwambia kwamba hawezi akashinda, asije akafikiri kwamba atahama chama cha UDA aende kuunda chama cha Western part of Kenya na aweze kushinda kiti, eti kwamba William Ruto na Raila Odinga watafanya kazi pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba Boni Khalwale hataweza kushinda. Hayo na mengine tena zaidi ndio tunataka kuweza kulinganisha na ile handshake ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta. Kile kiburi cha serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga kimeweza kuonekana tena kimerudi kwenye serikali ya William Ruto na Raila Odinga sasa hivi. Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu, kwa sababu ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo ili tuendelee kukaa familia kubwa, familia pana, familia ambayo inazungumza kwa lugha ya Kiswahili yale yote ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, iwe siasa, iwe masuala ambayo yanazidi kutrend. Na mtangazaji wako nguli ni Eagle Ezra, licha kwamba yuko na maradhi kidogo, lakini mmeweza kusema kwamba hamtaweza kumwacha aweze kuugua. Mtamsaidia apone, awe akiketi hapa nyuma, awe akitusemeza. By the way, nilibadilisha background kuanzia wiki 2 zijazo, nikimaliza matibabu ama wiki 3 utaanza kuona mabadiliko katika studio zetu. Sitaki niweze kuambia ni mabadiliko yepi, lakini utaanza kuona mabadiliko kipindi ambapo tunazungumza. Nani anaelewa hichi kitu ni green screen? Na kwa wale ambao tuliweza kusomea masuala na utangazaji, I think mnaelewa green screen inasaidia nini. Inaondoa background. Mfano, mtu ambaye nilikuwa nazungumza sasa hivi ni Boni Khalwale na Samson Cherargei, unaona picha zao hapa nyuma. So hayo ndio mambo ambayo tunazidi kuhakikisha kwamba tunayaleta ili kuleta innovation ya hapa na pale kwenye kituo chetu cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Unajua kuna kiburi ambacho kilikuwa kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta na chama cha ODM kipindi ambapo walikuwa wamefanya handshake. Chama cha ODM walikuwa wanasomea timu tangatanga sana kwenye bunge la kitaifa. Sasa hivi ninaona chama cha UDA kimeanza kusomea wale ambao wameamua kugura serikali. Mmoja wao akiwa ni Boni Khalwale mwenye aliweza kusaidia William Ruto kutafuta kura eneo la Western part of Kenya. Unaona yuko na audacity kuambia Boni Khalwale kwamba hataweza kushinda, eti kwamba Western part of Kenya ni ngome ya chama cha ODM. Nani alikueleza? Bana, sasa hivi watu wamechanuka. Kutaenda hivi hivi, Boni Khalwale aweza kutuambia kwamba eneo la Kisii, ama wacha niketi hivi. Kutaenda hivi hivi, Boni Khalwale aweza kutuambia kwamba eneo la Kisii ni ngome ya Raila Odinga. Ulisikia wapi? Of course Raila Odinga amekuwa ni kingpin wa hayo maeneo ya Kisii, Western. But mambo badilika, siasa hubadilika, na sasa hivi Western part of Kenya kitu ambacho kiko pale ni Team Tawe. Team Tawe. Kuna muungano mpya ambao umeweza kuletwa ambao unaitwa Tawe Movement, ambao utakaohakikisha kwamba wanafagia chama cha ODM, wanafagia chama cha UDA eneo la Western part of Kenya.
So kipindi ambapo unapata kwamba Bwana Samson Cherargei anasimama na kutueleza kwamba Boni Khalwale aliweza kufanya makosa kwa kuweza kumuuliza William Ruto maendeleo, hata kana kwamba yuko ndani ya serikali, hata kana kwamba wewe mbunge upo ndani ya serikali, wananchi walikuchagua uweze kuuliza maendeleo. Hata kana kwamba wewe seneta upo ndani ya serikali, wananchi waliweza kukuchagua kuweza kuhakikisha kwamba unawapigania wapate maendeleo mashinani. Na hicho ndicho Boni Khalwale anafanya. Anajua kwamba aliweza kuchaguliwa kuweza kuhakikisha kwamba wana Western pamoja na Kakamega wana benefit kutoka kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto. Lakini Senator Samson Cherargei anaona vibaya, anakasirika, anaona ni aibu, anaona ni uchungu kipindi ambapo Bwana Boni Khalwale anamuuliza Rais Ruto kwamba zile barabara, zile stadium uliweza kutuahidi Western part of Kenya ziko wapi mheshimiwa? Does it mean that viongozi wa upinzani peke yao ndio wako entitled kuweza kuuliza serikali maendeleo? Ama viongozi wengine waliweza kuchaguliwa kwenda kupumbaza serikali? Watu wa Western part of Kenya wanaona Boni Khalwale anafanya kazi mzuri, na huu upuzi ambao Samson Cherargei anatuambia tu kwamba hataweza kufuzwa, hataweza kushinda kiti eti ODM itashinda, atashangaa sana Tawe movement ikifagia chama cha ODM eneo la Western. And by the way, chama cha ODM sasa hivi hakina ushawishi the same as chama cha UDA, kwa sababu ODM ilikuwa inavuma kipindi ambapo ilikuwa upinzani, lakini ilipoweza kufanya ndoa na William Ruto wakaamua kuingia kwa serikali kuendelea kuwatesa wananchi. Ndiyo siku ambayo wananchi waliweza kugura kile chama, wakaingia upinzani mpya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So nipo hapa kuweza kuwaeleza kwamba hata kana kwamba wewe ni mbunge, hata kana kwamba wewe ni seneta, hata kana kwamba wewe ni gavana, hata kana kwamba wewe ni MCA, uliweza kuchaguliwa kwa chama cha UDA, upo na uhuru wa kuweza kuuliza maendeleo, kwa sababu hayo ndio yalifanya wananchi wakakuchagua. Wananchi hawakuweza kukuchagua kwenda kumtetea William Ruto, la hasha. Waliweza kukuchagua waweza kubenefit, wapate maendeleo. Kama unafikiri kwamba waliweza kukuchagua uende kumtetea William Ruto, uimbe sijui William Ruto two term, endelea kuimba huo puzi, tegea 2027 utakipata cha mtema kuni. Eti kwamba sasa Senator Boni Khalwale ameweza kuuliza maendeleo, anatimuliwa kwenye kikosi cha UDA cha viongozi. Eti kwamba Boni Khalwale ameweza kuuliza maswali ya wapi maendeleo, anatimuliwa kutoka kwa chama cha UDA. Does it mean that yeye sio kiongozi mwenye yupo na uhuru wa kuweza kuuliza maendeleo? Ndilo swali ambalo nakuuliza mpenzi mtazamaji. Does it mean that Boni Khalwale hana uhuru wa kuweza kuuliza maendeleo? Viongozi wote katika taifa letu la Kenya lazima waweze kufuatilia maendeleo tuyapate pale mashinani. Unaweza ukamshauri lipi Bwana Boni Khalwale, na unaweza ukamshauri lipi Samson Cherargei the pre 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 guy? Namtetea William Ruto hapa, ili hali eneo la Rift Valley hakuna maendeleo hata moja. Wabunge wa Rift Valley waliweza kuchaguliwa waende kumtetea William Ruto, lakini ikifika kwenye maendeleo hawaulizi, kwa sababu wakiuliza watafukuzwa the same way Boni Khalwale ameweza kufukuzwa. Wabunge wa Rift Valley waliweza kuchaguliwa kwenda kumshambulia Rigathi Gachagua na wala sio kuweza kuuliza maendeleo. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Unahisi kwamba William Ruto atashinda? Na huu puzi ambao wameanza kuwafukuza viongozi ambao wanaomba maendeleo, 2027 it will be chaotic for President Ruto. See you in the next video. God bless you. Continue subscribing, continue contributing something small for me to get treatment.
God bless you. God bless Kenya. God bless our channel. Asanteni sana.